IBN BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tuko katika uwanja kama hunu, na hapa kama namna inavyofahamika ndipo palipiganwa vita vya Uhud ambao ni vita vya pili katika Uislamu. Vita vya Uhud, Ghazwat Uhud imeitwa kunasibishwa kwa kuwa hapa nyuma yetu kuna jabali la Uhud, ndio ikaitwa Ghazwat Uhud. Hizi vita ni vita vya pili katika Uislamu, na vita vya kwanza tabani inavyofahamika ni vita vya Badri. Vita vya Badri Waislamu walipata ushindi, makafiri waliuawa, lakini walitaka kulipiza kisasi. Hizi vita vya Uhud makafiri waliziandaa takriban mwaka mmoja mzima, vipi watakuja kulipiza kisasi kwa Waislamu. Vita hivi vilipigana Shawwal. Imekuja ikhtilafu ya wanazuoni, wengine wamesema ni mwezi 7 wa Shawwal, wengine wamesema mwezi 15, kwa kauli yoyote, lakini ilikuwa ni mwezi 7 au 15 katika mwezi katika Shawwal, na ilikuwa ni baada ya hijra ya Mtume kugura kutoka Maka kuja kwa Madina kwa miaka mitatu. Kwa maana Mtume alivyotoka Maka kuja Madina alikaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, Ghazwat Uhud zikaanza. Na hapa katika eneo hili ambao sisi tumesimama ndio eneo ambao kwamba vita vilipiganwa. Jabal Rumat pale juu utaona kuna watu wale wamepanda pale, ile inaitwa Jabal Rumat. Pale ndio Mtume aliwapandisha maswahaba 50, akawaambia kwamba musiteremke, tukishinda tukishindwa, bakini hapa hapa juu. Imeitwa Ar-Rumat kwa sababu Ar-Rumat, Jabal Rumat, kuachilia zembe, mshale ile. Vita vilipiganwa hapa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata ndoto usiku wa kuamkia Ijumaa. Ndoto hiyo ilihusiana na hizi vita. Mtume aliota ndoto ya kwanza, ng'ombe anachinjwa, na akaota ndoto ya kwamba katika upanga wake kule mwisho kuna pengo. Tafsiri yake ya ng'ombe kuchinjwa ni kwamba maswahaba watauawa wengi, na ile upanga wake kwa kuwa mbele katika ule mcha pale kuna pengo, ile tafsiri yake ilikuwa ni mmoja katika ahlubeiti ya Mtume atauawa, na alouawa katika vita kama hivyo ni ammi yake, tutakwenda kumzuru pale. Ammi yake amezikwa pale, ammi yake Mtume ni Saidina Hamza. Hamza amezikwa pale, ambaye huyu ni katika ahlubeiti Rasulillah. Walipigana hapa, vita vilikuwa ni vikubwa, Mtume alijeruhiwa, na kosa lililotokea la kiubinadamu ni wale masahaba, kwa sababu kiongozi wao ilikuwa ni Abdullah bin Jubair, ndio ilikuwa yeye ndio kiongozi ambao kwamba aliwaambia wale masahaba musiteremke. Alijaribu kuwazuia kwa kila namna, lakini kwa hali zetu binadamu, kuona zile ghanima watu wana nini, wakaamua kuteremka. Waliobakia pale ilikuwa hata 10 hawafiki. Lakini mtu ambaye kwamba alowamaliza Waislamu wakati huo ilikuwa ni Khalid bin Walid. Wakati huo alikuwa hajasilimu, aliwazunguka na akajua udhaifu wa hapa ni namna gani, akawamaliza Waislamu wengi waliuawa katika vita hivi, hali ya kuwa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alijeruhiwa. Kwa hivyo hii ni yote ni kuonyesha Uislamu namna gani ulivyokuja. Umekuja kwa njia shida. Sisi tumezaliwa kwa raha, hali ya kwa sisi ni Waislamu, lakini tusomeni visa kama hivi, ndani yake kuna ibra kubwa kwamba Uislamu umekuja kwa shida. Lazima tuheshimu dini yetu na lazima tuwe na heshima na ihtiramu ya hali ya juu. Hii ni nukta katika masala ya vita. Nukta ya pili, kama namna hapa nilivyosema, kuna lile jabali mnaloliona nyuma, ni jabali la Uhud. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam safari moja amefuatana yeye na Saidina Abubakar na Saidina Umar na Saidina Uthman, wamekuja mpaka katika jabali la Uhud. Mtume alipokanyaga jabali la Uhud, ihtazza jabal Uhud tahta aqdami nabii. Subhanallah, jabali la Uhud lilitetemeka, lilitetemeka likawa linatingisika. Maswahaba wakawa wanatizamana, kila mmoja anamtizama mwenzake kwa hofu, maanake si jambo la kawaida kuona jabali linatingisika, lakini wakimtizama Mtume wamuona Mtume yutabasam, ana smile. Ikawa ni jambo linawashangaza, vipi jabali linatetemeka hali ya kuwa Mtume anaonekana ana tabasamu uso wake. Mtume akaligonga hili jabali kwa mguu, akawa analiambia uthbut Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani, tulia jabali la Uhud, juu yako yuko Mtume Muhammad na yupo Saidina Abubakar na mashahidi wawili, Saidina Umar ibn Khattab na Saidina Uthman bin Affan. Sasa wanazuoni walijadili hapa, kwa nini jabali lilitetemeka? Swali wanazuoni wanauliza, kwa nini jabali lilitetemeka? Sisi hii elimu tumeipokea katika mikono ya wanazuoni, na wanazuoni ni mawarithi wa mitume.
Wanazuoni wanajibu ya kwamba jabali lilitingisika kwa sababu lilikuwa linasikia raha, lina furaha, limekanyagwa na Mtume, kwa sababu jabali hili lilikuwa lina mapenzi na Mtume. Ndio Mtume katika hadithi asema, Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, jabali la Uhud linatupenda, lina mapenzi na sisi, na sisi tunalipenda jabali la Uhud. Sasa yale mapenzi ya jabali, kwa kuwa linampenda Mtume, halikuweza kutahammal. Lilipokanyagwa na Mtume likaonyesha hisia zake mbele ya Mtume Muhammad, likawa linatingisika. Swali sasa linaulizwa, ikiwa jabali hili gumu, jiwe hili lilidhihirisha mapenzi yake kwa Mtume Muhammad, sisi ummati Muhammad, kwa nini tusijenge mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hawezi kuwa mu'min mtu yoyote, hawezi kuwa na imani mpaka mapenzi yake kwa Mtume yawe ni makubwa kuliko chochote katika hii dunia. Kwa hivyo hii ni moja katika faida ya jabal la Uhud. Lakini ya mwisho tumeelezewa katika gari pale masala ya maiti kwenda kumswalia. Hili jabali mnaloliona, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira. Abu Huraira hadithi asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi sahih namba 1. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man shahida aljanaza hatta yusalla alaiha, yoyote atakayefuata jeneza mpaka akafika akamswalia yule maiti, falahu qirat, mtu yule hupata qirat. Wa man shahidaha hatta tudfan, na yule atakayeshuhudia yule maiti baada ya shamswalia kisha akaenda akamzika, falahu qiratan, mtu yule atapata qirati mbili. Masahaba wakawa na hamu wataka kujua, ya Rasulullah, qirati moja ni mfano wa aina gani au ni kitu gani au unakusudia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kullu qirat mithlu jabali Uhudi, kila qirati moja ni mfano wa jabali la Uhud. Maana yake ukimswalia maiti ule ukubwa wa thawabu unazopewa ni mfano wa hili jabali la Uhud, na ukienda ukimzika una majabali mawili ya Uhud. Hiyo ni mfano wa thawabu kwamba kwa maana ni nyingi. Lakini maal asafi shadid, jambo la kusikitisha, sisi wengi wetu, baadhi yetu hatuswali maiti. Utakuta maiti uko msikitini, watu wako nje. Mtu akwambia bana ni faradhu kifaya. Ni faradhu kifaya bana, ni faradhi kutoshelezana, si lazima hii swala. Kweli ni faradhu kifaya, hatujakataa, lakini wakosa fadhila kubwa. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, angalia hili jabal la Uhud ukubwa wake, unakosa maiti wangapi ambao wewe hujawaswalia. Kwa hivyo jambo kama hili tuzingatie na tuwe na mafunzo makubwa kupitia jabal la Uhud. Maiti yoyote mswalie, unapata ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuja hapa taban, hapa ni mahala patukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtukufu, na kila kilichoambatana na mtume kilipata utukufu, kilipata sharafu. Na hii ardhi ambayo sisi tuko hapa, mtume alikanyaga, maswahaba walikuwa hapa, ami yake amezikwa hapo. Bila shaka mukipita katika maeneo kama haya ya kheri matukufu, na dua pia huwa ni zenye kujibiwa. Kwa hivyo bila shaka hapa kitu kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, maana wengi ambao kwamba wametuomba tuwaombee katika sehemu kama hizi za kheri. Kuna wagonjwa hivi sasa ambao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watamani na wao wafunge hawawezi. Tuombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ya eneo kama hili, Mwenyezi Mungu awape afya, wapoze na maiti zetu, ndugu zetu na wazazi wetu waliotangulia barzakh, Mwenyezi Mungu awarahamu, aweke mahala pema, na sisi Mwenyezi Mungu atupate husnul khatima inda al-maut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
IBN BATUTA Tours Limited inakukaribisha kujiandikisha mapema kwa kujiandaa na safari ya hija kwa gharama ya dola 6,500 ikijumuisha tiketi ya ndege, visa, hoteli, ihram kwa wanaume na kanga kwa wanawake, maji ya Zamzam, usafiri wa treni ya umeme na ziara Maka na Madina. Tukiambatana na Sheikh Hassan Muhammadain, Sheikh Maulid Molel, Sheikh Abdul Manani Hassan Ali na Sheikh Abdurrahim Tumaini. Kuondoka ni tarehe 9 mwezi wa 6 na kurudi ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024. Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.